Hii kaunti tulisema na Uasin Gishu, hii Uasin Gishu na bonde la Ufa kwa jumla tulisema nini? Tunataka amani na umoja. Kila mtu akae, mwenye anauza manguo, mwenye anafanya nini, wale wanauza manguo wafunza wengine wenye wanachunga ng'ombe, wale wanachunga ng'ombe wafunza wale wengine wanauza manguo. Lakini kitu ya muhimu, tuache kudanganyana. Hakuna mwingine anashinda mwingine, na hakuna mwenye ako na roho ya mawe na mwingine ako na roho ya plastic. Watoto ya mtu ni mtoto ya mtu. Msidivert maneno ya KEMSA, msidivert maneno ya KEMSA. Nilisema mapema mwezi 3 mwezi 4 iliyopita, nikasema hii corona ni fake, wakakataa kunisikia. Nikasema hii maneno wanatuambia lockdown, ati muoshe mkono mkae nyumbani, alafu hao wanajitayarisha kuiba pesa wa Kenya. Wamekula pesa ya malaria, wamekula pesa ya TB, wamekula pesa ya ukimwi, sasa wamekula pesa ya corona, na hii corona yenyewe ni fake. Tunaelewana? Tunaelewana? Tunataka tuambie hawa na tumewapatia kwa sababu investigation inafanya kazi yao. Hii maneno ya KEMSA hamwezi mkazima. Maneno ya KEMSA tutarudia mpaka siku ile ukweli itapatikana ya KEMSA. Mlikuwa mnasemanga William Ruto ni mwizi. Sasa nani amemshikia wizi? Nani amemshikia wizi? Hii maneno ya KEMSA hii na hiyo Ministry of Health iko na maneno mingi sana. Na jamii, wacha niwaombe, muombe muibe ya barabara, muibe ya kitu kingine, lakini msiibe ya wagonjwa, msiibe ya maiti. Mtu mmoja unasikia amechukua 4 billion, mtu mmoja. Hii maneno ya KEMSA hii, na ukiona wale watu walikuwa wananijibu juzi kwa ile debate yetu, ukianzia Junet ni mwizi wa NYS, ni mwizi wa KEMSA. Ukikuja Waiguru, ule Waiguru ule wenye anawakilisha wamama wote kwa wizi Kenya hii, ameiba kila mahali. Ukienda Wanga ako kwa KEMSA. Ukiona hao watu wote tu walikuwa naongea hapo, wanajaribu ati kuongea, alafu rais aseme msishike hawa. Wa biashara ni jamii wetu wa Gema. Lakini kama kuna serikali imeumiza mtu wa Gema mwanabiashara, ni serikali yetu ya Jubilee.
Hiyo ni kweli.
Na lazima tuambiane ukweli. Na tukisema sisi wote we are equal, hatujasema kwa ubaya, we are all equal. Kila mtu anafuta hewa moja, na hii hewa kama ingekuwa inapeanwa na watu fulani, haki ya Mungu nyinyi wote hamngekuwa hapa. Tulikuwa tunataka tuambie tu wale wanadanganya kuzungusha wamama huko na fitina, sisi hatutaki. Ile discussion ya juzi yangu na Ng'eno, rais alimaliza jana. Hata yeye alisema na sasa tulifungia jana. Sasa imekuwa equal namna hiyo na ikaa hiyo. Lakini sisi wote ni same na sisi wote ni wa Kenya na Kenya ni yetu sisi wote. Tunaelewana? Tunaelewana? Lakini ya mwisho tunataka tuombe DCI wetu hapa. Wakati watu kama kina Buzeki wanafanya mkutano usiku, tuma mtu yako asikie ile vitu wanaenda kuchochea wananchi. Na tunataka tuseme kwa hii kaunti wazi, ukitaka fanya mkutano fanya mchana, ndio kila mtu anasikia namna hii. Watu wangapi wanasema tuache double standard katika Kenya hii? Watu wangapi wanasema kila mtu ako na haki ya kuongea Kenya anafikiria kwa kinywa yake, so long as iko kwa katiba. Yeah, na mimi nataka niambie polisi wetu, kwa sababu mmetupatia heshima, sisi pia tutawapatia heshima. Hatuwezi pita kiwango ile haifai, sisi wengine ni viongozi, lakini maneno ya kutumia tear gas na nguvu, jameni, tuache. Tunaelewana? Wawache kutumia tear gas na nguvu. Sisi wote ni Wakenya, kila hatu huyu hawezi ongea hivi, ule anaweza ongea hivi, ule hawezi sema hivi, lakini huyu mwenye hapa anaweza sema hivi. Hapana, hatuwezi kubali. Atwoli na Murathe washikwe kwanza, na hawa ndio wachochezi wameanza hii tabu yote hii. Alafu Tobiko afuate, alafu sasa Ng'eno angefuata, alafu sasa kitambo atufikie waanze hao wenyewe wapo, hata akina Matiang'i wote washikwe. Tunaelewana? Ndio tumesema waanze na Matiang'i, wakuje Tobiko, wakuje Murathe, wakuje Atwoli, wakuje Kibicho, wakuje watu wengine, hii nchi itanyamaza. Na wamalizie Buzeki. Mie rafiki yetu Raila Odinga, Usiongee maneno ya violence katika Kenya, isitoe kwa mdomo yako. Kama kuna watu walikufa Kenya hii ni kwa sababu ya wewe na chama yako. Don't tell us anything about maneno ya nini. Ile kitu mimi naunga Uhuru mkono 100% na William Ruto ni maneno ya 2012 ya amani, na hiyo tutaendelesha na hakuna mtu atatuingia katikati kwa hiyo.